Na kule mkoani Songwe, madereva na wafanyabiashara wa vipodozi katika forodha ya Tunduma wilayani Momba katika mkoa huo wamebuni mbinu mpya za kuvusha biashara ya vipodozi kutoka nchini Kongo na Zambia. Njia hiyo imebainika baada ya kukamatwa kwa lori la mzigo wa masafa marefu ambalo linashikiliwa katika forodha hiyo kwa kukutwa na vipodozi shehena ya zaidi ya tani 3. Taarifa kutoka mkoani Songwe inasomwa na Samson Charles.
Shehena ya vipodozi vilivyopigwa marufuku na Mamlaka Chakula na Dawa TFDA na Shirika la Viwango nchini TBS vimenaswa mpakani Tunduma katika lori aina ya Volvo lenye namba T403 CVG lililokuwa likiendeshwa na dereva Rajabu Asedi Kuntika likiwa tayari limekaguliwa kuvuka likiwa tupu.
Tulipopata taarifa ya hii gari tukaweka mtego, na tulipoenda katika gari husika tukakuta dalili za kwamba mlango ulishafunguliwa kwa sababu siri ilikuwa imekatwa. Kesho yake asubuhi tulipoenda katika hiyo yadi, hiyo yadi ni ya Toronto, tukakuta ile gari imehamishwa imeenda kwenye yadi nyingine. Kwa hiyo ikabidi tufanye tena msako kujua hii gari iko wapi, ndio tukaikuta katika yadi ya Uzunguni na kuweza kumpata dereva na kumlazimisha.
Gari hilo lilibeba madini aina ya shaba kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo ni vigumu kubaini kuwa ndani ya mzigo kama huo kungekuwepo bidhaa tofauti na hiyo.